Ibrahim Elias poteza mpira ambao anakwenda kwa tena Faisal kwa Idi Suleiman Nado. Idi Nado! Ukurasa wa mabao unafunguliwa na Azam FC. Si katika mchezo huu tu, ni katika ligi kuu ya NBC kwa upande wao. Ilikuwa suluhu dhidi ya JKT, ilikuwa suluhu dhidi ya Pamba Jiji pale Azam Complex. Naika tena mpira pembeni kabisa huku Yoro. Sadun ameingia tena, Sadun, Sadun na mwingine tena Sadun, Nasor Saadun! Tulieni, tulieni, tulieni. Imepigwa kwa shabaha kubwa zaidi Nasor Saadun, lakini akifanya kazi kubwa ya kumpunguza mmoja baada ya mwingine. Walichopewa mabeki akapewa mpaka mlinda mlango. Zuberi Foba, Idi Suleiman kwenda kuwekwa chini, bado faida ipo kwa Azam FC. Faisal Salum Feitoto Abdallah Maestro anaweka cross kwa mguu wa kushoto, yuko kwenye eneo zuri, lakini kwenda kukata umeme, kwenda kuweka bao la nne. Ilikuwa ni setup ile ya Nathaniel Chilambo, bao la nne la Azam FC. Alikimbia mpaka kwenye pointi ya mwisho kwenda kuhakikisha anafanya kilicho bora zaidi kwa klabu yake. Nathaniel Chilambo, mlinzi wa kushoto ambaye ili overlap mpaka kwenye eneo la upinzani. Faisal Salum alikata pasi ile kumtafuta Pascal Msindo, lakini Rahim Shomali alitenga kwenye eneo ambalo Nathaniel Chilambo alikuwa anapita na akakutana nayo kuweka kwenye net.